Samahani sana, lakini Wahindi tunawapenda sana ndugu zetu.
Tunawapenda, tunawapenda. Ehe.
Lakini Wahindi walikuwa ni wasumbufu sana.
Acha bana.
Wahindi ni wasumbufu sana. Anaweza kaagiza hichi, sema labda anataka medium well, ukamtengenezea medium well.
Mm. Mm.
Ukampelekea kama labda hizi chips za baridi. Anataka hizi chips hizi. Ukazirudisha. Ah, hizi mboga mbona hizi mboga umezipika mpaka zimeniaje, zina mafuta sana yani. Hii mafuta ya sitaki. Unajua saa nyingine wanaita small small minor complaints, saa nyingine unajua mpaka wanakataa kulipa.
Hamna bana.
Sasa nyingine wanakataa kabisa, kwamba hii chakula mimi silipi. Sasa yule jamaa na yeye alivyokuwa, sijui kwa nini alifanya vile yani. Ila alipokuja kuniajiri, akaniajiri hot kitchen. Akaniajiri kwa yule jamaa alikuwa anikataa.
Hamna bana.
Ambazo wewe ulikuwa unamkataa jamaa, huyu hapa kaa naye mfundishe sasa.
Kama kupima sasa. Eh.
Changamoto ziko nyingi sana.
Na ushaipata mtu ameibiwa au amekabwa wa pale pale kazini kwenu?
Kuna dada mmoja tulikuwa naye jikoni, alikuwa anakaa Kinondoni.
Sawa sawa. Mm.
Anatoka kazini usiku saa 8.
Mm.
Tukamshusha pale Kinondoni, kumbe yeye anashuka tena chini zaidi. Akashuka chini getini, akakutana na wauni.
Hamna bana. Walikuwa wanamtega.
Walikuwa wanamtega. So unajua sana kusomea games wanakuona kila siku.
Mm.
Wewe kila siku unarudi saa 8, saa ngapi? Saa 8 na anasema huyu huyu.
Welcome back to the Safari Podcast. Tunaendelea na stori zetu na Chef Patrict ambao alikuwa ni Chef Ramada na Barometer Bistro. Sasa anahamia kuja kwenye masuala ya utalii. Anatoka kutoka kuwa chef na kuanza kuwa professional tour guide. Sasa mkuu, kwenye maisha yako ya uchef lazima kulikuwa kuna oda za ajabu kwamba mgeni anataka, umetuambia hapo wengine walikuwa wanapenda iwe na nyama, nyama iwe na damdamu kidogo.
Ile damu kidogo.
Oda gani ya ajabu ambayo pia ilikushtua wakati unafanya kazi zako za uchef?
Kusema kweli kuna order moja. Tena hiyo order mostly nafikiri ilikuwa bado niko Ramada.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni ya samaki.
Mm.
Tena nakumbuka sous chef wetu, msaidizi wa head chef, alikuwa naye ni Egyptian.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Anaitwa Chef Adam.
Mm.
Yeye ndo akanifundisha kutengeneza hiyo.
Mm.
Ilikuwa ni ile wanaita blue. Ile unabandika, unabandua, unachomoa.
Hamna bana.
Yaani ile nje inakuwa imebadilika, imekuwa brown. Lakini ukikata katikati ndani bado yote iko red.
Kwa hiyo inaitwa blue.
Inaitwa blue hiyo. Hiyo ni blue, unabandika, unabandua tu, rangi ya nje inabadilika, ndani bado pabichi.
Mhm. Kwa hiyo ulikuwa unapika nini yule akawa anataka wewe wa blue? Ni samaki.
Samaki ilikuwa ni nafikiri ilikuwa ni samaki.
Wow.
Ilikuwa ni samaki. Unabandika tu cha unamgeuza, unamweka pembeni, ameshaiva. Ukimkata katikati ndani kabisa, unaona ndani kabisa bado pabichi. Na mtu anataka kula hivyo.
That day. Uf. Haya. Sasa tumeona oda za ajabu. Je, kuna experience yoyote ya wageni wasumbufu? Kwa sababu tunadili na binadamu kwenye hizi kazi zetu za service, na kila binadamu ana hulka yake tofauti. Wewe ilishakutokea swala kama hili?
Hulka za wageni kwa kweli Ramada nilikuwa sikutani nao sana kwa sababu kulikuwa kuna watu hapo juu yangu ambao wanadili na hivyo vitu. Mimi nilikuwa bado bigo, nilikuwa bado nyoka, nilikuwa bado chali.
Mhm. Eh, eh.
Lakini kuja kufika kwenye Barometer nilivyohamia kwenye restaurant,
Mhm.
hizo ndio nikaanza kukutana nazo kama wa Indian. Samahani sana, lakini Wahindi tunawapenda sana ndugu zetu.
Tunawapenda, tunawapenda. Ehe.
Lakini Wahindi walikuwa ni wasumbufu sana.
Acha bana.
Wahindi ni wasumbufu sana. Anaweza kaagiza hichi, sema labda anataka medium well, ukamtengenezea medium well.
Mm. Mm.
Ukampelekea kama labda hizi chips za baridi. Anataka hizi chips hizi. Ukazirudisha. Ah, hizi mboga mbona hizi mboga umezipika mpaka zimeniaje, zina mafuta sana yani. Hii mafuta ya sitaki. Unajua saa nyingine wanaita small small minor complaints, saa nyingine unajua mpaka wanakataa kulipa.
Hamna bana.
Sasa nyingine wanakataa kabisa, kwamba hii chakula mimi silipi.
Na anakila kabisa.
Sasa kule the principle was kwamba yani kama chakula kibaya, ile the first bite unatakiwa ujue kama chakula ni kibaya ama chakula sio what you ordered, not what you want.
Mm.
Ile first bite unatakiwa urudishe pale.
Sawa sawa.
Lakini ukishakula half of it ama three quarter of it, alafu unasema kwamba bana mimi chakula mimi sitaki yani.
Eh. Sawa sawa. Sikitaki eh.
Yeah, inakuwa sio acceptable kabisa. Umeshakula half of it, alafu sasa bana, hii chakula kibaya mimi sitaki yani.
Eh.
Yaani kwa umeshamaliza kula alafu unasema bwana haiwezekani. Inakuwa inazingua sana.
Inazingua kwa sababu ni hasara tena kwa kampuni sasa.
Inakuwa ni hasara kwa kampuni kwa sababu kama vinginevyo pale wanaleta hizi tunasemaga complimentary. Kwa sasa inabidi tukutengenezee chakula kingine alafu tukupe na complimentary. Kwamba bana ni samahani. Tunakuongezea labda kitu kidogo, tunakwambia bana labda tutakupa labda chips moja bure. Ya kumtuliza ni kwamba bana, hey, this is a complimentary for the house, tunakupa labda chips moja bure ama tunakupa baga moja bure.
Kumtuliza sasa.
You don't have to pay for it.
Ili uue ile so.
Huo usumbufu na yeye jamani, aone bana, okay sawa basi, sababu umenipa hichi hichi hapa complimentary na hii, basi ngoja na mimi nikaushe, yani isiwe kesi.
Na wakati huko Barometer tip bado zilikuwa zinaendelea na structure yake ilikuwaje sasa?
Kuna restaurant kwa kweli, yani the system yao yote it's different na hoteli. Very different na hoteli. Ingawa kuna some restaurants ambao wako organized, wanafanya hizi, bado wana tip box, wanafanya tip box. Lakini mostly wengi wao yani mpaka jikoni, kitu kufikia jikoni yani ni ngumu sana yani. Labda ni ile kwamba chakula kimoja kimepikwa kimeenda kule, mgeni akapenda akatoa, labda akasema iteni wape jikoni. Umeona nini, chakula nimependa, nimefurahi, nimeenjoy na nini, hii hapa hapo wapelekee jikoni walopika.
Wapelekea washikaji.
So kwa hiyo jikoni sasa mjiangalia mko wangapi, tena mnagawana watu wangapi.
Ndugu yangu, kazi kweli kweli.
Ni kipengele mjomba.
Sasa tumeona kuna challenge za kazi, tumeona kuna challenge za wateja jikoni kule. Tunaishi na binadamu, ndugu zetu.
Ndio.
Kuna fitna zozote ambazo zimewahi kutokea wakati huko hizi sehemu mbili?
Yeah. Sababu kama wenyewe kwa wenyewe sasa hatupendani, hatupendani.
Hebu tupe kidogo wenyewe. Kwa nini sasa?
Yaani ni ile kuna wengine hawana ile hawataki kumuona labda mwenzao ana make a progress.
Sawa sawa.
Nakumbuka mimi nilipokuwa naanza, nilipokuwa trainee. I don't know, ule jamaa sijui aliniamini nini mimi, ule mdiriki akanipa nafasi.
Sawa.
Nikafanya training, akanipa ile kama kwa ile training yangu, training ilikuwa ni 3 months. Kama utakuwa uzunguke ili uweze kujua vyote.
Department zote.
Mimi nikafanya almost, nikafanya tu two yani. Nikafanya hot kitchen, nikafanya garde manger, bakery nilikaa wiki moja wiki mbili, muda wangu ukawa umeisha, kwa hiyo sikuweza kuendelea tena. Sasa akawa anaulizwa huyu wa wapewa wa garde manger ambaye alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya training pale yule garde manger, akawa anaulizwa na boss, jamaa vipi unamuonaje, nini na nini na nini? Jamaa yuko slow, yani jamaa hivi na hivi na nini. Yani kama anikataa fulani, anaua wala jamaa mimi sijamkubali bado.
Anaua.
Sasa nikaenda hivyo hivyo, mimi nikaa napiga kazi, naangalia, najifunza na nini. Sasa yule jamaa na yeye alivyokuwa, sijui kwa nini alifanya vile yani. Ila alipokuja kuniajiri, akuniajiri hot kitchen. Akaniajiri kwa yule jamaa alikuwa anikataa.
Hamna bana. Kama kupima sasa.
Ambazo wewe ulikuwa unamkataa jamaa, huyu hapa kaa naye mfundishe sasa. Si hawezi na alikuwa kitengo chako, huyu hapa mfundishe.
Awe mkali sasa.
Na huyu jamaa ndo alikuwa kiongozi wa kile kitengo.
Kwa hiyo jamaa alijua anakukomoa, kumbe mzungu anasema wewe sasa utapambana naye.
Na sasa ile ndio ile ilikuwa kipindi changu cha mwisho sasa, ndo I'm on my way out sasa. Sasa ndo nauliza ile kwamba ile jamaa ajue sasa ananiweka wapi. Jamaa yuko slow sio ya nini. Akaambia sawa. Mwisho wa siku jamaa akaniweka pale pale. Akaambia sasa huyu umesema huyu yuko slow mwenza naye. Akaniweka pale pale. Akaambia kaa naye sasa huyu. Mfundishe.
Changamoto kweli kweli.
Ya, ni changamoto makana mtu akupendi, anamwekea fitna saa nyingine, wengine kama ilivyokuwa Barometer Bistro. Unakuta kuna mtu mnakaa naye mnaongea naye hapa hivi. Anatoka hapa anaenda kwa bosi mwingine anaanza kuchongea.
Hamna bana.
Uchongeaji huko hata uchawi huko, wanaomba watu wanalogana tu fresh.
Hamna. Hadi kwenye kazi hizi za jikoni.
Yeah, mnalogana. Sababu unajua ili unapofanya kazi unakuta bosi anakuelewa wewe zaidi yani. Unakuta saa nyingine hata yeye hahitaji kuamrisha watu wengine, anakuja direct kwako.
Wow.
Ai bana fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nashukuru Mungu sana kwamba yani kingi kilichokuwa kinanibeba mimi nilikuwa ni lugha. Ni lugha.
Mayai una fresh.
Mayai alikuwa anavunjika sana very fresh.
Yanavunjika fresh.
Sababu nakumbuka hata nilipokuwa Ramada, nakuta bosi anaongea na mtu lakini wanashindwa kuelewana. Bosi anaenda Patrick kama mwambie huyu jamaa 1 2 3 4 5 6 7 8.
Kwa sababu tunamwambia jamaa, namtafsiria, jamaa akutafsiria na unakuja unauliza tafsiri.
Mm.
Nikarudi tena nikafika Barometer Bistro, nikakutana tena na kitu hicho hicho yani.
Acha.
Sasa huyu mwindo wa huko alikuwa amekaa Marekani sana, kajifunzia kwa alikuwa chef wa Marekani.
Mm.
Kwa hiyo sababu Marekani, unajua Marekani anapovunja mayai yani anateleza vibaya mno.
Slang yani.
Kwa hiyo jamaa huyo akasema, "Ah, mwana hapa bora tu umekuja unaelewana huyu jamaa."
Wow.
Maana mimi kwa hiyo hatuelewani.
Na uwezi amini hata kwenye kazi za pori lugha imekuja imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Ni tatizo kubwa sana. Watu wengi hawapendi kujifunza lugha, watu wengi hawapendi kuongea, lakini si walaumu kwa sababu unakuta wajifunza lugha afu unasema kufanya mazoezi.
Ni kweli platform ya kufanya
Unajifunza lugha afu unakuja mahali mtu unakaa naye unaongea naye Kiswahili. Sasa ile lugha inakaaje kichwani?
eh, ni ngumu
Hamna. Ni ngumu. Sasa ile unajifunza lugha huko unakuja huko unakutana na mtu mwenye lugha. Kwa hiyo inabidi ujilazimu uongee naye hiyo lugha.
uiongee hiyo lugha.
Uongee hiyo lugha, uifanyie mazoezi. Sababu hata kwa pale ndo wanaongea lugha hiyo.
Wow,
Hauna namna nyingine yoyote.
nimeipenda sana hiyo. Na kwenye kazi zenu hizi hapa kuna mnapewa training yoyote labda ya money management, namna ya kumudu pesa yenu muiweke benki na vitu kama hivyo, au unapewa hela yako utajua utafanyia nini?
Money management kwa kweli so far I haven't seen it.
Mm.
Lakini nakumbuka tulipokuwa Ramada tulifunguliwa account.
Mm.
Na kampuni ikaita benki, ilikuwa ni nafikiri DTB.
Sawa sawa. Mm.
Kwa jamaa akaja pale pale ofisini, pale pale mnawaandikishia na nini kila kitu pa pa pa.
Mm.
Kwa hata kadi zikitoka zinakuja pale pale ofisini, kwa hiyo kwa unaitwa kwa HR bana, wewe fulani, kadi yako hii hapo. Kwa hata ile ikiingia wao wanaingiza directly benki. Kwa hiyo unapata message tu bana, kumbe mzigo umesoma.
Mm. Mzigo.
Kwa unabidi uende zako benki.
Mm.
Hii ya huku ya pili walikuwa wana kitu kama hicho.
Huo ni vibahasha.
Oh, cash at hand yani.
Hamna bana.
Na kule sababu tulikuwa tunafanya kazi masaa mengi, kwa unakuta unatoka kazini labda kwa sababu kama ni mwisho wa mwezi tuseme, unatoka kazini saa 7 saa 8 usiku.
Mm. Sawa sawa.
Saa 7 saa 8 usiku hapo mfukoni kuna kama jiwe tatu jiwe nne.
Ache che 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 che.
Usiku wa manane unatoka kazini mfukoni kuna kama jiwe tatu jiwe nne, yani cash.
Unafanyaje hapo? Afu unaenda uswahilini sasa.
Unaingia uswahilini mwanangu sasa. Alafu unakuta mtu huko umetoka Masaki.
Mm.
Unakuta mtu anakaa Buguruni, mwingine anakaa Mbagala, mwingine anakaa kule Kivukoni, sio kwa Kivukoni, sio wapi kule, mtu anakaa kule.
Mm. Mm. Eh.
Saa 8 usiku anatoka na hela yote hiyo.
Na hujai kutana na changamoto za kukabwa, kuibiwa?
Changamoto zipo mwanangu. Dar es Salaam unajua watu wajanja wajanja sana.
Mm.
Wawizi wako kibaka wapo, wanakusomea gepu wapo. Saa nyingine ndio kama hivyo, ukiwa mjanja kwa sehemu za usiku wanafanya 24 hour, unashuka mahali kwa wakala, unaweka mzigo wako, unabakia labda kiteni chako cha kuzungukia zungukia mpaka ufike nyumbani.
Mm. Mm.
Hiyo na nyingine ni changamoto zipo nyingi sana.
Na ushaipata mtu ameibiwa au amekabwa wa pale pale kazini kwenu?
Kuna dada mmoja tulikuwa naye jikoni, alikuwa anakaa Kinondoni.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Anatoka kazini usiku saa 8.
Mm.
Tukamshusha pale Kinondoni, kumbe yeye anashuka tena chini zaidi. Akashuka chini getini, akakutana na wauni.
Hamna bana, walikuwa wanamtega.
Wanaona mteka, so unajua sana kusomea games wanakuona kila siku.
Mm.
Wewe kila siku unarudi saa 8, saa ngapi? Saa 8 na anasema huyu ngoja huyu. Wale wakamtight dada wa watu wa nini kichapo sana nini, akachukua simu yake na nini. Afiko getini kabisa, alikuwa anaingia nyumbani. Akuja kazini kama siku 3 hivi, siku 4 anakuja, unamuona kabisa kavimba jicho. Unajua huyu mwanamke ukimpiga kabisa damu zimevujia na nini.
Eh, zinavudia eh.
Changamoto tukaomba hata ulinzi kazini. Kazini hawezi kukupa ulinzi. Unajua yani restaurants nyingi hazina security kama wanavyokuwa kwenye hoteli. Sababu kwenye hoteli wanakupa mpaka wanaita nini hizi NSSF, wanakupa huduma ya afya, unakuwa na health insurance wanakupa, unakuwa na bima ya afya, unakuwa na hii NSSF.
Mm. Mm. Sawa sawa. Yeah, bima ya afya. Yeah.
Hoteli kubwa wanakukatia, lakini restaurant wanaweza kukupa NSSF sawa, lakini bima ya afya ni sehemu chache sana wanatoa bima za afya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na kwa nini sasa tuje kwenye swali la muhimu, kwa nini umeamua kuhama uchef na kuja huku sasa kwenye utalii na kusomea kuwa professional tour guide?
Sababu kama mimi ni mzaliwa hapa hapa, mimi ni mzaliwa wa Arusha.
Mm.
Kwa hiyo hivi vitu tulikuwa tunaviona kuanzia zamani, tunakuwa tunaona mabraza na nini.
Mm.
Kwa hiyo nilipoanza kuingia kwenye hii hospitality industry, nimeweza kufanya hii uchef na nini, nikaona kwa nini nisifanye na hii?
Mm.
Sababu napenda wanyama, Napenda kupika, napenda kujifunza vitu vingi yani.
Mm.
Kama wanyama nilikuwa naangalia as a hobby, naangalia tu wanyama na nini, lakini sikujua kama kuna vitu ambavyo ninavyojifunza sasa hizi hapa nikiwa chuo. Vitu vingi ambavyo nasema, kumbe nilikuwa naangalia hii ilikuwa inamaanisha hivi na hivi na hivi yani. Kwa hiyo nikasema let me take a chance yani.
Very nice.
Nijifunze yani, uwe hata na kuna vitu kadhaa, uwe na experience ya kusema hata vitu vya kuhadisia wajukuu baadaye.
Very